Hello guys, mambo vipi? Leo nina ujumbe kwa vijana, watoto wa kiume, wanaume kwa ujumla. Mnajua kutia aibu. Mtoto wa kiume unamtoa out mpenzi wako vizuri tu, babe, leo I want to see you. Okay darling. Mnafika sehemu labda restaurants, au kama ni bar wapi, unamwambia baby agiza chakula. Mpenzi wako anakuuliza baby, wewe ushakula? Yeah baby, nimeshakula. Wewe agiza tu chakula, mimi najisikia kama vile nimeshiba shiba hivi, nikula sijui mida gani. Haya poa. Mtoto wa kike unaagiza zako chakula. Chakula kinavyofika, bwana naye ananawa mikono. Ndio mnaanza kula sasa. Tonge la kwanza, la pili, mpaka chakula kinaisha. Jamani, kwani mnakuwaga hamna bajeti zenu? Umemuita mtu aje mje muonane, unamwambia agiza chakula, kumbe na wewe hujala. Unaanza kula chakula chake. Wewe unajua nikotokea huko nyumbani mimi nimetoka nina njaa zangu. Najua mpenzi wangu aenda kununulia chakula. Hicho chakula kimoja tunakula wawili. Kwa nini uwaga muagize chakula chenu jamani? Kwa nini msiwe mnaagiza chakula chenu mle? Kwa nini mnapenda kula vyakula vya mademu zenu? Yaani inakuwaga nini? Ni ubaili au ni kitu gani? Kwa sababu wewe umesema umeshiba. Mimi nimeagiza cha kwangu. Unakulaje? Na tena hamna aibu, mnakula mwanzo mwisho. Kama ndo niliagiza kikuku jamani, mimi naambulia jamani, naambulia vinyama sijui yeah! Mnakula mwanzo mwisho hadi mifupa mnatafuna bwana. Tabia mbaya hiyo, tabia mbaya. Unavyomuita mpenzi wako, hakikisha una hela ya kula sahani mbili, ya mpenzi wako na ya kwako. Akiagiza na wewe uagize. Acheni tamaa.